Mambo vipi? Mambo vipi ndugu mwana michezo, mwanafamilia wa Dizo Click. Tunakutana place ambayo tunajadili na kutazama zile rekodi ambazo zinawekwa kwenye ulimwengu wa michezo Afrika Mashariki na Kati. Tunazungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara, tunazungumzia masuala ya rekodi ambazo zinawekwa na wachezaji kwa kuangalia namna ambavyo wao walikuwa wamefanya wakati huu au wakati uliopita, kwa sababu unaambiwa mchezo wa mpira ni mchezo wa namba, na namba siku zote huwa hazidanganyi. Mbali na kwamba watu zile masomo, kuna mengine watu wa namba walikuwa wanaziogopa. Instagram natumia Dizo Click, Facebook Dizo Click, Twitter Dizo Click. Na leo tunaangalia ile miguso ya makipa, miguso ya makipa kwa sababu walinda milango ni watu muhimu sana kwenye mpira wa miguu. Sasa na wao wamekuwa wakifanya mambo ambayo yanasababisha mpira uweze kuzama kwenye nyavu, au wakawa ni wanamchango asisti moja kwa moja, au wakawa wamehusika kwenye ile miguso ambayo iliweza kuleta bao. Au unasemaje mwanafamilia? Namba yangu ya ujumbe mfupi ni 0756028371. Leo tutaanza na Nurdin Barola. Nurdin Barola huyu ni alikuwa anacheza ndani ya Namungo FC ambayo inatumia uwanja wa Majaliwa kwa msimu uliopita, lakini kwa sasa huo uwanja unafanyiwa maboresho. Lakini msimu uliopita akiwa Namungo, msimu wa 2020-2021 aliweza kufanya mguso ambao uliweza kuleta bao. Huyu ndiye ambaye kwenye rekodi ya Bongo anaingia kwenye orodha ya mtoa pasi wa kwanza kwa msimu wa 2020-2021. Ilikuwa ni Septemba 6 mwaka 2020, uwanja wa Majaliwa, kwa sababu mchezo wa kwanza ndio ulichezwa pale. Na ubao baada ya dakika 90 ulisoma Namungo 1-0 Coastal Union. Zama hizo ilikuwa inanunuliwa na Juma Mgunda. Sasa Nurdin Barola yeye aliweza kutoa pasi ya bao akiwa nje ya 18. Alitoa pasi ya bao ikamfikia ndugu yake, rafiki yake Bigirimana Blaise, ambaye huyu naye aliingia kwenye rekodi ya kuwa mfungaji wa bao la kwanza ndani ya Ligi Kuu Bara kwa msimu wa 2020-2021. Ilikuwa ni dakika ya 69, akiwa nje ya 18 aliweza kutoa ile pasi hiyo. Kwa hiyo ule mguso wake uliweza kusababisha bao na kuandika bao la kwanza kwa Namungo, na wao Namungo wakasepa mazima na pointi 3 kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na tukiachana na Nurdin Barola ambaye aliweza kufanya hivyo kwa msimu wa 2020-2021, yupo pia kipa wa Azam FC, Azam FC ambao wao safari hii wana mwendo wao wa kimya kimya. Sasa ndani ya Azam FC kuna mtu mmoja anaitwa Mathias Kigonya. Huyu ni mlinda mlango wa Azam FC. Mei aliweza kuweka rekodi yake, ilikuwa ni Mei 20 mwaka 2021 alipokuwa nje ya 18 akatoa mguso wa mwisho, pasi yake ikakutana na muuaji anayetabasamu Prince Dube ambaye aliweza kufunga bao mbele ya Biashara United, na mpira ulikamilika na kwa Azam FC kushinda mabao mawili kwa bila, na wakiwa pale uwanja wa Azam Complex, ngome yao, uwanja bora, uwanja mzuri kwa Afrika Mashariki kwa timu binafsi ambao unamilikiwa na mabosi wenyewe matajiri wa Azam. Wao wanakuambia kwa sasa wapo kwenye mwendo wa kimya kimya. Waliweza kushinda 2-0 na kusepa na pointi 3 mazima. Na Prince Dube alikuwa shujaa pia kwenye huo mchezo kwa sababu alifunga bao, na ikumbuka kwamba msimu uliopita alifunga mabao 14 na pasi 5, lakini kwa saizi tunamisi mashabiki wa Azam wanamisi, Ligi Kuu Tanzania Bara inamisi muuaji anayetabasamu kwa sababu anasumbuliwa na majeraha. Kwa hiyo familia ya michezo inamwombea dua njema muuaji anayetabasamu aweze kurudi katika ulimwengu wa soka. Na tukirudi kwa watani wa jadi, kuna mtu anaitwa Diarra, anamuita Diarra Djigui. Huyu ni kipa wa Yanga. Yeye aliweza kufanya hivyo kwenye mchezo wa ngao ya jamii, ilikuwa ni Septemba 25 mwaka 2021 kwenye mchezo wa ufunguzi kabisa wa ngao ya jamii. Alipokea pasi kutoka kwa mzawa alipokea pasi kutoka kwa Bakari Mwamnyeto, kisha akatoa pasi ndefu kabisa ikaweza kukutana na Farid Mussa ambaye ni mzawa, akautuliza kidogo Farid Mussa, kisha akamtazama Fiston Mayele amekaa wapi, akampatia Mayele, Mayele akamtazama Manula ametulia upande gani, yupo kaskazini, yupo kusini, mashariki, magharibi, akaachia shuti pale, ikazama nyavuni, ikawa Simba wakapoteza ngao yao ambao walikuwa wakiitetea kwa msimu na kuiacha ikiwa mikononi mwa Yanga. Kwa hiyo Mayele aliweza kufunga, lakini mguso pia uliweza kuanzia kwa mshikaji Diarra. Sasa na yeye anaingia kwenye orodha ya makipa wenye miguso ambao waliweza kuleta mabao. Na ukitazama hapo Diarra, raia wa Mali, akaja Farid Mussa raia wa Tanzania, afu Mayele DRC Congo. Kwa hiyo mpira uliweza kupita kwenye mataifa kadhaa kabla ya kuingia tena kwenye mikono, kwenye nyavu za taifa jingine pia ambalo lilikuwa ni Tanzania. Kwa hiyo tunaona namna gani ligi ina wachezaji wa mataifa mbalimbali na namna ambavyo ushindani unakuwa, ndivyo ambavyo ipo hivyo kwa sasa. Sasa ukiachana na hiyo pia Oktoba mosi, mzawa huyo Aishi Manula wa Simba naye pia aliweza kuhusika kwenye mguso wa mwisho, katika mguso ambao uliweza kuleta bao. Ilikuwa ni wakati huo Simba imetoka kucheza na Biashara United, wamekaza Biashara United na Simba wakakaza. Kwa hiyo ubao wa Karume kule Mara kwa wanajeshi wa Mpagani ukasoma Biashara United 0 Simba 0. Kwa Simba wameondoka wakiwa wamepata pointi moja, Biashara United wameondoka wakiwa wamepata pointi moja. Manula akasema isiwe kesi. Kwenye mchezo huo uliochezwa uwanja wa Jamhuri Dodoma, pale makao makuu kwa walima zabibu Dodoma. Manula akasema isiwe kesi, akaanzisha mpira mbali sana akiwa nje ya 18, akaanzisha mpira ukasafiri kilomita zile spidi ukaenda moja kwa moja kwa kukutana na kifaru, mwamba ninja, wanamuita Chris Mugalu. Mugalu hakuwa na ajizi, akampa pasi rafiki yake Meddie Kagere, wanamuita Terminator MK14, mzee wa kutetema. Akautuliza ule mpira haraka haraka, kisha akauzamisha kwenye nyavu. Kagere yeye akafunga bao lake la kwanza mbele ya Dodoma Jiji kwa pasi ya Chris Mugalu. Kwa hiyo pasi ilitoka kwa kipa ikaenda kwa mshambuliaji, ikatoka kwa mshambuliaji ikaenda kwa mshambuliaji. Safari hiyo imetoka kwa mshambuliaji ikaenda kwa kipa. Kwa hiyo pasi imepita wapi? Imetoka kwa kipa Aishi Manula, imeenda kwa mshambuliaji Chris Mugalu, imeenda kwa mshambuliaji Meddie Kagere, ikakutana na kipa wa Dodoma Jiji ambaye akaokota mpira nyavuni. Kwa hiyo Simba wao ni mataifa pia, mataifa matatu hapa. Tunaona mataifa matatu yamehusika kutengeneza bao la kwanza la Simba. Kwa hiyo bao la kwanza la Simba lilitengenezwa na mataifa matatu. Alitengeneza Tanzania, akaja Mugalu Kongo, akaja Kagere kifaru cha Rwanda. Ndivyo ambavyo ilikuwa hivyo, na ndo hawa ambao tumewatazama kwenye miguso ya mwisho ndani ya rekodi na kwenye chimbo la rekodi za hapa Bongo. Ni sauti ya Dizo Click. Instagram ni Dizo Click, Facebook Kitabu Sura Dizo Click, Twitter Dizo Click, WhatsApp 0756 028 371. Shukran sana.